Baneni uagizaji wa sukari ya nje kwa sababu ndani tunazalisha. Na mgogoro huu uliingia mpaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sukari ya Mahonda hainunuliwi bara, lakini mbona huku huku mahitaji ni makubwa kuliko mnachozalisha? Mnagombana nini? Watu wamekaza misuli wanazungumza jambo hilo, lakini ukieleza halieleweki. Mahitaji ya sukari tani 36,000, uzalishaji tani 6,000. Mmeweka mipango mibovu na hatuwezi kuendeleza mpango mbovu. Si mmenielewa anachosema?
Ndio.
Na katibu mkuu nielewe vizuri, ukirudi kapange vizuri. Zuieni vibali vya nje mpaka sukari ya ndani inunuliwe. Huyu ana manufaa zaidi kuliko analeta kutoka nje. Kiwanda hiki kinazalisha tani 6,000, zinabaki vipi bohari? Sukari inabaki vipi bohari? Huo ni mpango mbovu wa wizara. Mpango mbovu wa wizara. Haiwezekani tumemuita mwekezaji, amewekeza, mahitaji alichowekeza nchini tani 36,000, yeye anazalisha tani 6,000, alafu zibaki bohari. Alalamike sina soko. Soko silipo. Ataiuza sukari yake yote tani 6,000, bado kuna wengine ataruhusiwa kuleta tani 30,000. Huyu 6,000 hana. Tena ndio wa ndani, anatulipa kodi, anaajiri, anawasaidia wakulima kulima, tunamwacha na sukari yake, tunakumbatia za nje. Huo sio utaratibu mzuri. Sio utaratibu mzuri hata kidogo. Nimemwambia katibu mkuu waende wakakae na waziri wake, warekebishe mfumo huo. Lazima tulinde wawekezaji wa ndani. Lazima tulinde bidhaa zinazozalishwa ndani. Na tunaweza kuweka mpaka sheria ya kumlinda mwekezaji wa ndani. Waziri aandae mswada apeleke bungeni, baraza la wawakilishi, wa kuwalinda wawekezaji wa ndani.